Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Nipashe ndo gazeti naanza nalo mezani, unaambiwa upandikizaji mimba sasa rasmi hospitali ya Muhimbili, habari kwa ukurasa ni wa pili. Zitto ampigia simu Daktari Samia akimjulia hali aliyetekwa, habari kwa ukurasa wa 3. Daktari Samia Suluhu Hassan Nyusi wakubaliana kuinua biashara iliyopomoka. Ni marais wawili hao, Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais Nyusi wakubaliana kuinua biashara iliyoporomoka. Na katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika yamleta mpinzani wa Aucho, habari yao iko ukurasa wa 24. Majira kurasa za michezo na burudani wanatuambia Simba Sports Club yaendelea kuanika wachezaji wapya, ya msajili Steven Mukwala, vyuma vingine vyaendelea kushuka, habari yao iko ukurasa wa 22. Farid Musa Maliki miaka miwili tena Dar es Salaam Yanga Afrika. Ni mchezaji winga anayekipiga katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Farid Musa Maliki ameongeza mkataba wa miaka miwili katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Taswa kuja na mwambao Marathon 2024, habari yao iko kurasa wa 22. Na achana na gazeti la Majira na kwenda kulishika, unaliambiwa CRDB yashinda tuzo ya ubora wa huduma SESOL 2024. Daktari Samia Suluhu Hassan Rais Nyusi wakubaliana kuzidi kuimarisha ushirikiano, habari yao kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Majira. ATCL yampongeza Rais Samia uwekezaji wa ATCL, habari yao iko ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Majira. Katika michezo na burudani, Kevin De Bruyne sijaamua kustaafu. Ni mchezaji anayekipiga katika klabu ya Manchester City iliyo na makazi huko nchini Uingereza. Kevin De Bruyne mwenye asili ya Ubelgiji anasema hajaamua kustaafu. Dar es Salaam Yanga Afrika yamletea Aucho mshindani, habari yake iko ukurasa wa 22. Uelekeo katika michezo na burudani, Azam FC Faisal yauzwi. Ni klabu ya Azam FC wanalambalamba kutoka kwa Chamazi, bado wameendelea kumkazia mchezaji wao Feisal Salum Abdallah Fei Toto kwamba auzwi baada ya Simba Sports Club kumnyatia mchezaji huyo. Dar es Salaam Yanga Afrika, mashabiki 3000 wa Simba Sports Club wamfuata Clatous Chota Chama Dar es Salaam Yanga Afrika. Ufaransa Ureno kuonyeshana umwamba Ulaya. Ni katika Euro inayochezwa kwa nchini Ujerumani, Ufaransa inaingia kwenda kutandikana na Ureno katika michezo hiyo ya robo finali. Mukwala ni mnyama, nyota wengine wapya kuendelea kutambulishwa. Ni klabu ya Simba Sports Club imeendelea kushusha vyuma kama msemaji wao Ahmed Ally anavyosema. Sasa wanaendelea kushusha vyuma vingine na vinaendelea kutambulishwa baada ya Mukwala kutia saini Simba Sports Club. Uelekeo katika kurasa za mbele, Rais Nyusi hatutaisahau Tanzania, amshukuru Samia Suluhu Hassan kurejesha amani na utulivu mipakani. Habari yake iko ukurasa wa 23. Rais Samia Suluhu Hassan, tumekubaliana kuwa na umoja soko la korosho, habari iko ukurasa wa 4. Tanzania leo katika kurasa za mbele wanatuambia Daktari Samia aendelea kuvunja rekodi zake, habari iko ukurasa wa 2. SGR aendelea kuthibitisha umahiri wa Daktari Samia Suluhu Hassan, habari iko ukurasa wa 5. Uwekezaji wake IDOF waokoa bilioni 200, habari iko ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia nje ndani, sababu za Chama kutua Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari picha ikituonyesha mchezaji huyo mwamba wa Lusaka Clouds Chota Chama. Bosi Azam FC afunguka issue ya Feitoto, habari iko ukurasa wa 22. Zanzibar leo wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Daktari Samia Suluhu Hassan, Tanzania Msumbiji ni ndugu jirani wa kimkakati, habari yao iko ukurasa wa 3. Presha ya macho tishio huko Zanzibar, habari iko ukurasa wa 4. Daktari Shein apokea ripoti ya utekelezaji chuo kikuu Mzumbe, habari iko ukurasa wa 3. Katika michezo na burudani, Zanzibar leo yasema Simba Sports Club yasajili mshambuliaji, habari iko ukurasa wa 4. Dar es Salaam Yanga Afrika yaja kidijitali zaidi, habari yao iko ukurasa wa 22.
Watu wenye ualbino wala kutengwa katika michezo. Habari kwa ukurasa wa 3 unaambiwa watu wenye ualbino walia na kutengwa katika sakata la michezo. Raia Mwema katika kurasa za mbele wanatuambia panga la mawaziri baada ya kusafisha Ikulu sasa ni zamu yao. Habari iko ukurasa wa pili na picha ikituonyesha hapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Tanzania Kassim Majaliwa. Msigwa atikisa, habari iko ukurasa wa 3. Ni Peter Msigwa baada ya kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM, sasa unaambiwa atikisa chama hicho. Waziri Mnyeti kigogo wa Chama cha Mapinduzi CCM wanyukana, habari iko ukurasa wa 4. Kigogo atishia familia kupigwa risasi, habari iko ukurasa wa 3 katika gazeti hilo. Ureno ya Ronaldo chupuchupu Euro 2024 ni katika michuano inayochezwa huko nchini Ujerumani. Ureno na Cristiano Ronaldo akiwa kama captain baada ya kukosa penalty katika ndani ya dakika 90. Cristiano Ronaldo chupuchupu watolewa baada ya kushinda kwa mikwaju ya penalty. Usajili wa chama Dar es Salaam Yanga Afrika ni gumzo, habari kwa ukurasa wa 22. Wa Machinga kurasa za mbele wanatuambia Daktari Samia Suluhu Hassan Nyusi kufungua milango ya uchumi, habari kwa ukurasa wa 4. Rais Samia ajitolea kugharamia matibabu ya Sativa, habari kwa ukurasa wa 3. Tanzania ipo tayari kwa akili mnemba, Daktari Mwasaga, habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, Ali Kamwe Mbappe mbona hajatambulishwa na jezi, habari kwa ukurasa wa 22. Ni msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika Ali Kamwe baada ya kuulizwa maswali mengi ya kuhusu Clatous Chama atavaa jezi namba ngapi, na yeye amewajibu kuwa hata Kylian Mbappe kule Real Madrid bado hajapewa jezi. Dar es Salaam Yanga Afrika yaongeza mkataba wa Faridi Musa na Djigui Diarra. Ni klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika imeongeza mkataba wa wachezaji wake wawili, kipa namba 1 Mdaka Mshali Djigui Diarra pamoja na Faridi Musa Malik. Simba Sports Club yatambulisha kiungo mshambuliaji Steven Mukwala, habari yao iko ukurasa wa 22. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 3 mwezi wa 7 mwaka 2024, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.